Ushindani wa wanamuziki wawili kwenye mtandao wa YouTube umekuwa ni mzito sana. Ushindani wa Zuchu pamoja na Harmonize umekuwa ukishindanishwa, na nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi za mitandao ya kijamii, nazungumzia zile platform kubwa, namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia jambo kama hili, na of course nimepata fursa kuweza kujua kwamba ushindani huu umekuwa ni mzito kiasi kwamba hatuna budi pia kusogeza kwa wana HAS_BILLION kuona wao wanasemaje kulingana na kile ambacho kinaendelea. Je, wanapaswa kuweza kushindanishwa ama inabidi waweze kuachana na ushindani huu kwa sababu sio level mbili ambazo zinalingana? Mimi kazi yangu kwa sababu nilikuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nikasema sina budi pia mwana HAS_BILLION kuweza kukuweka karibia na hii update pia ambayo imenifikia muda mfupi ambao umeweza kujitokeza. Cha kwanza kabisa ambacho natamani muweze kukitambua ni kwamba kuna nyimbo mbili ambazo zilitoka siku mbili tofauti. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa imetolewa na Harmonize, na nyimbo ya pili ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa imetolewa na Zuchu, na zote zikawa uploaded kwenye mtandao wa YouTube. Mara baada ya kuweza kuwa uploaded kwenye mtandao wa YouTube, kila mmoja akawa anatembea na upepo wake yeye ambaye alikuwa amejaliwa kuweza kuwa nao. Kwa mfano, wimbo wa Harmonize ambao sasa hivi umefanikiwa kuweza kuwa na wiki moja, umefanikiwa kuwa na watazamaji wengi sana of course. Sasa hivi una watazamaji wapatao 887,000 ukiwa umetimiza wiki moja. Uliuploadiwa Juni 12, 2021, na Harmonize aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuambia wana HAS_BILLION ya kwamba miongoni mwa vita ambavyo hawana budi kuvi-expect ni kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 6 itakuwa ni Mama Day, Mama Samia Day, na ni kwa sababu pia alikuwa amejitahidi sana kuweza kupambana na kuweza kuachia pia nyimbo mahususi za kutukuza uongozi wa Mama Samia. Najua wana HAS_BILLION ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana na hili, basi walikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amejipanga kuhakikisha hakuna story ambayo inampita mwana HAS_BILLION. Na kazi yangu mimi kwa sababu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, nikasema sina budi kukusogezea hilo na sina budi pia kuweza kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita kuhusiana na hilo. So Harmonize akawa amefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 887,477, lakini kuashiria kwamba huu wimbo ulipendwa sana na wana HAS_BILLION ni kwamba ulifanikiwa pia kuwa na likes zipatazo 22,000 na baadaye pia zikawa na dislikes zipatazo 1,100. Lakini pia baadaye mwana HAS_BILLION ni kwamba wimbo huu kwa namna ambavyo ilikuwa unatazamwa zaidi, ulifanikiwa kuwa na watu ambao walicomment wengi sana, kwa sababu alikuwa na comment zaidi ya 2,300. Nadhani pia ukipata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye akaunti yake utakutana na hilo ya kwamba alikuwa na watazamaji zaidi ya 2,300. Baadaye pia Zuchu aliweza kuachia audio ya Nyumba Ndogo, na ni moja kati ya audio pia ambazo ziliweza kufanya vizuri na tulipata nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo iliweza kufanya vizuri. Alifanikiwa kuwa na watazamaji zaidi pia ya milioni 1. Sasa hivi ina watazamaji zaidi ya 1,100,100, na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimepata fursa ya kuingia on trending tab ya Tanzania na kuweza kufika hapo. Lakini baadaye alikuja kuachia video siku mbili zilizopita ya, of course sio video, ni official dance video. Ni video ambayo inaonyesha namna ambavyo watu wanacheza, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa audio, audio yake imefanikiwa kuwa na urefu wa dakika 4 na sekunde 1. Lakini ukija kwenye upande wa Nyumba Ndogo official video dance imefanikiwa kuwa na urefu wa dakika 2. Kwa hiyo ni kama nusu ya urefu wa audio. Kwa hiyo haiwezi kuwa official video. Ndio maana pia hata kwa upande wa Zuchu aliandika kwamba hii ni official dance video. Lakini mara baada ya yeye kuweza kufanya hivi, nilipata pia fursa ya kuweza kumsogezea mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kuweza kumjuza baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Hii video imefanikiwa kuwa na watazamaji 1,700,000, jambo ambalo linafanya izunguke mara mbili ya video ambayo Harmonize aliweza kuiachia inayoenda kwa jina la Kazi Iendelee. Nimepata nafasi Ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, nikakutana na zile post ambazo zimekuwa zikipostiwa na watu maarufu, na miongoni mwa watu ambao nimepata nafasi ya kuweza kuangalia kile ambacho alikuwa amekiposti ni Karima Story. Tunajua pia huyu ni miongoni mwa watu ambao Instagram yake imechangamka sana. Kwa upande wake yeye aliweza kuposti na kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, kwa wale ambao labda anaweza kawa kupata nafasi ya kuweza kukutana na hii message ambayo alikuwa ameiandika. Alisema hivi: sasa mlitaka kushindanisha wimbo ambao umeimbwa kwa ajili ya kumtukuza rais. Anasema sasa mnalinganishaje bwana wimbo wa siasa na kisingeri cha mtaani? Then akacheka sana. Then akasema Harmonize wanakulinganisha na Zuchu, akachia emoji za kucheka. Na hapa comment zilikuwa ni nyingi sana, na miongoni mwa comment ambazo ziliweza kuja hapa ni comment ya Gilaund. Alikuja akasema video ya Attitude imeganda na milioni 11 karibu wiki tatu na haishuki na haipandi, lakini mwamba kayumba. Ni comment ambayo imekuja kutania, eh? Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa Gandhi alikuja akasema Kari sio professional kabisa, yani ni mnafiki ambaye amefikia viwango vikubwa, kashamuua Makonde kimya kimya na hakuna ushahidi. E bwana, kuna Kila Platnumz alikuja akasema hivi: kumbe unajua kwamba Hamo hawezi kumfikia hata nusu Zuchu wangu. Yani hapo ukiangalia Makonde ana subscribers zaidi ya milioni 2, wakati Zuchu ana subscribers milioni 1.2. Lakini ratio yao kabisa ni zaidi ya 1 milioni ambayo amezidiwa Zuchu, lakini kamtoa na kidance video tu, inaweza ikakubalika kwamba huu ndio wimbo ambao inabidi ushike nafasi ya kwanza, ende uko nafasi ya kwanza. Lakini Zeko anasema mbona na hiyo ya Zuchu ni dance video tu, video yenyewe bado. Of course nilisema mwanzoni ilikuwa ni video dance, video kamili ilikuwa bado haijatoka. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeviona haraka, kwa sababu ukiangalia ni kwamba video dance ina urefu wa dakika 2 na audio ilikuwa na urefu wa dakika 4, kwa hiyo haiwezekani ikawa ni official video. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi kuweza kutambua. Lakini official Marcos anasema Zuchu ameshampiga mchumari 3-0, kubarini tu bwana. Ni comment ambayo imeandika hivyo. Lakini kuna comment ambayo inasema mbona ndiyo tabia yako jamaa, ulifanya huo e bwana leo noma sana. Lakini ni moja kati ya comment ambazo nimeweza kuzipokea nikasema sina budi kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION. Watu wanashindanisha Zuchu pamoja na Harmonize kupitia hizo nyimbo. Wewe una maoni gani kwa hicho? Je, ni kwamba Zuchu ni mkali kuliko Harmonize? Tuambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi nitaendelea kusogezea update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.